Nilikemea mahakama ya kadhi. Watu wengine hawajui, tumekaa maaskofu wote tunaowajua Tanzania kule tena kwenye kanisa Katoliki kule Teki kule wote ni kwa wakati peke yake maaskofu wote walikuja pamoja, wa Lutheran, Katoliki, Anglican wote pamoja. Tukaandika waraka, jamani, hii mahakama ya kadhi imeshafika tayari bungeni. Na ikafika pale wakati ule mimi nikampigia Samuel Sitta, nikamwambia mheshimiwa, nasikia kule kuna mswada wa mahakama ya kadhi. Akaniambia Askofu Gwajima, umeshafika hapa bungeni. Na kama unavyojua wakati ule wa JK wabunge wa chama tawala ni wengi. Kwa hiyo hiyo na achana nalo, limeshapita hilo. Au sijihangaishe. Hapo kila askofu mmoja anaona nikienda mbele nitauawa. Na lazima, yani ilikuwa ni tumemaliza ikao Ijumaa, tumetoa ule waraka, sasa Jumatatu bunge linaanza. Kwa hiyo siku tuliyobaki nayo tu ni Jumamosi na Jumapili. Hapo lazima utoe sauti itakayomfanya kila mtu afanye nini? Aamke. Watu waliolala sana wanahitaji alarm ya sauti kubwa. Watu wote wakaweka akili zao na upako wao mifukoni mwao, kwa sababu wanajua ni ishu ya kufa mtu. Mimi nikasema kwa saa kama hii naliitwa niishi, na sifi, silogwi, siuawi mpaka nitimize kusudi hili. Nilipopiga mimi Jumapili ile, Tanzania nzima ikataharuki kwamba kuna jambo gani limetendeka. Nikampiga kubwa yao aliyekuwa nikaishika ile nguzo iliyokuwa imeshikilia jengo la mahakama ya kadhi. Nikaitikisa hiyo nguzo kwa nguvu zangu zote, nguzo ikaanguka chini. Pa! Ilipoanguka chini, nguzo zingine zikasimama kusema Gwajima afe, Gwajima afe, Gwajima afe. Juhudi zote za kufa, mipango yote ya kufa, simu za kifo, simu za mauti, barua za mauti, matisho ya mauti yakaja. Na mimi nikasema jeshi likijipanga kupigana na mimi, moyo wangu hautaogopa. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Ni utafakari uzuri wa Bwana hekaluni mwake, ili mradi yeye atanisetiri bandani mwake siku ya mabaya. Nikasema walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Nikasema sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Bwana. Nikasema yeye aniaminie mimi amepita kutoka mautini ameingia uzimani. Nikachora mstari, nikasema kama ni kufa au kuishi ni mali ya Bwana, lakini lazima nimakutimize makusudi ambayo kwayo nimeitwa. Liko kusudi la milele. Kwa nini wewe unaishi? Wote waliomaliza makusudi yao wamelala. Wamelala. Na ndio maana kusema ukweli, Mheshimiwa Jakaya Kikwete alivyonitia hatarini, nilishamsamehe. Ukikutana naye ana smile, ana smile, anacheka, ila moyoni unajua huyu alikuwa na agenda. Na ndio maana kusema kweli, sasa wakati wa Magufuli niko na amani. Kwa nini simpende Magufuli? Niko na amani. Nimetoka mimi Arusha, imetolewa amri kwamba Gwajima asakwe afe. Na muuaji jamaa mmoja anaitwa Abdalla, ambaye polisi mmoja namjua Abdalla, kama upo unanisikia, tengeneza mambo yako, najua. Unaona, muuaji wa wakati ule alikuwa anaitwa Abdalla. Ananiambia kabisa, Gwajima, nikishindwa kukuua safari hii basi naacha kazi. Ana kwa ana hivi. Na mimi namwambia Abdalla, ukifanikiwa kuniua mimi, Mungu akuumba mbingu na nchi. Nikwambie, sio kwa sababu nilikuwa nimesikia sauti kwamba hutakufa. Sio kwamba mimi siogopi. Ujasiri sio kukosa woga.
Courage is not the absence of fear. Unasikia unaogopa, lakini unasema hivi, kwa makusudi haya niko duniani, naamua kushinda woga wangu, nipige mbio kuyaelekea makusudi ambayo kwayo naishi. Kama ni hatari niipate, kwa sababu nimekaa kwenye makusudi ambayo Mungu anataka. Watu wengine huwa wanawaza kwamba yani Mungu amemsaidia, amemwondolea kabisa woga, yani hana woga kabisa, yani jamaa hana woga, yani yuko, yani jamaa hana woga, yani I say ningekuwa na moyo kama wa kwake. Moyo wangu na wa kwako ni sawa. Tofauti yako wewe na mimi ni kwamba unawaza maisha unayoishi mwilini haya ya kuzaa watoto, ya kusaka mchumba kwa nguvu mpaka unatenda dhambi, ya kung'ang'ania kuolewa, ya kung'ang'ania eti mimi umri wangu umezidi sana, sina mume, sasa sijui nitafanyaje, ya kung'ang'ana kupata bajaji. Haya ni ya muda tu, ni ya muda mfupi, ni miaka 70 au 80, baadaye unatoka ndani ya mwili, kuna maisha mengine tena. Maisha haya hayana mwisho sasa, na maisha haya yanategemea ulifanya nini ulipokuwa duniani. Mimi mwenzako najua kuna siku nitaondoka duniani, lakini lazima niondoke nimemaliza ile kazi niliyotumwa na baba yangu. Sikiza nikwambie, Mheshimiwa Rais Magufuli aliongea kitu fulani. Bahati mbaya mimi nilikuwa nje ya nchi, nilicheka sana alipokuwa anazindua kitabu cha Mheshimiwa Rais Mkapa. Akasema kwamba uliponisifia sana niliingia kwenye hatari. Kuna baadhi ya mawaziri tena wakubwa sana wakataka kuniua. Nilikuwa mimi nje ya nchi, nilipoona nikacheka sana. Nikakumbuka na mimi natoka Arusha. Wakati ule sasa nimeshamfyatua, nimeshaitikisa ile nguzo ya mahakama ya kadhi imelala chini. Nimeshaigeuza. Tunatoka tukiwa na Pastor Bihagaza na Pastor Mwangasa. Yamewekwa mageti Arusha ya kutosha. Gwajima yuko wapi? Kwa sababu wanajua niko Arusha. Nimeingia kwenye mkutano wa maaskofu wenzangu, nakaa pale, maaskofu wanawaambia yuko hapa. Roho Mtakatifu ananiambia toka hapo. Ingawa ni maaskofu hawa, lakini sio. Usimwone mtu anakaa anaitwa fulani, lakini ni vile vile, sikiliza, vile vile unamwona mtu ni binadamu, lakini ndani, kusudi la ndani ni shetani. Ni shetani yuko ndani ya mtu, anatimiza kusudi la ushetani la milele katika maisha ya mwanadamu yule. Wakati ule ni Mungu, wakati mwingine ni Mungu yuko ndani ya mtu, Mungu naye anatimiza kusudi la milele lenye utukufu ndani ya mtu yule. Kwa hiyo usitishwe sana na mtu kubeba msalaba mrefu au kanzu ndefu au kuitwa mtume au kuitwa nabii au kuitwa prophet au kuitwa nani, majina haya yote usitishwe sana. Mtawatambua kwa matunda yao. Maana huwezi kuchuma zeituni ndani ya mibaruti, na kisima kile kile hakiwezi kuwa na maji baridi wakati huo huo kina maji machungu. Mtawajua kwa matunda yao. Kule Arusha yakawekwa mageti kwamba imetolewa amri na yule bwana, huyo bwana kwa sababu amepiga kinywa cha taifa. Naambiwa na Bwana Kikwete kwamba umepiga kinywa cha taifa. Yaani imepiga mdomo wa taifa. Ndio. Wakati mwingine midomo michafu ya taifa unaitwanga kweli. Ndio. Ndio. Na ndio maana mimi nataka kuambia watu wengi sana, kwa sababu ya namna ya Magufuli alivyokuja na utawala wake tunalalamika. Lakini rafiki yangu, sisi tuliopata dhiki, mimi vituo vya polisi vilikuwa kila siku, wewe hujui tu. Kuvua viatu, vua mkanda mara nyingi, simama ingia ndani mara nyingi, tabu nyumbani, tabu kwa ndugu zangu, tabu polini, tabu jangwani, tabu kwa ndugu wa uongo wengi. Lakini mimi nimekaza tu, nasema hii nayo itapita. Nasema huyu naye ataondoka. Aliondoka Nebukadneza, sembuse huyu. Aliondoka mfalme Farao, sembuse huyu. Nimetulia, najua moyoni mwangu nimezichukua chapa zake Yesu, nimembeba Kristo kwa ajili ya Wakristo wote. Rika pasi kililisha. Nikasema kwa ajili ya Wakristo wote.
Nilipopiga hiyo, Samuel Sita aliyekuwa amesema kwamba sitakusaidia akanipigia simu, baba askofu, sasa yani umezidisha, yani imezidi. Nikasema nchi katibuka, nchi katibuka, mawimbi yakatibuka, kila kona yakatibuka, yakatibuka, yakatibuka. Natoka Arusha na Pastor Bihagaze na Mwangasa, mageti yamewekwa pale, huyu bwana akionekana amalizwe. Na sakwa Arusha nzima, wamekwenda kwenye kanisa la Frank pale, wanauliza Askofu Gwajima yuko hapa, tumekuja kwenye maombi, yani wanasaka kama kumbi kumbi. Lakini nimesimama kwenye kusudi langu la milele. Mwambie mwenzako, ukisimama kwenye kusudi lako la milele, kuna uwezesho wa kimbingu unakuvaa. Tunakwenda sisi tukaambiwa, bwana kule kuna mageti ya kutosha, Tengeru wapi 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 wapi. Kila gari inasimama, wanashuka mmoja mmoja, anasakwa mtu anaitwa Gwajima. Hapo ni saa 2 usiku, mji umezungukwa. Nikamwambia Pastor Bihagaze na Mwangasa, tunakwenda Dar es Salaam. Nikamwambia tunakwenda Dar es Salaam. Tutakwendaje? Itawezekanaje? Tunakwenda. Tukaingia kwenye gari. Tulikuwa na gari mbili. Kulikuwa na Bihagaze, Mwangasa kwa sababu ni askofu wa Moshi, alikuwa amekuja na gari yake hapo Arusha. Na Bihagaze tulikuwa na gari yetu. Sasa nikwambie kitu cha ajabu. Cha ajabu kabisa. Sitataja majina ya watu kwa sababu wengine bado wanaishi. Baada ya lile tangazo, baada ya kuwa nimepiga pale, yule sasa rais wa zamani yule na wenzake wale wakatoa tangazo, wakampa mtu jukumu kwamba huyu jamaa mmalizeni. Kwanza iko wapi? Sasa aliyekabidhiwa jukumu la kunimaliza akamtumia message bosi wake. Akasema kwamba jukumu hilo tutaitekeleza na kufika mpaka jioni atakuwa tayari. Afande, usiwe na wasiwasi, nipe mimi jukumu hilo. Akatuma message. Alipotuma hiyo message akakosea, akatuma kwangu. Naomba ujaribu kuwaza. Akakosea. Mimi niko Arusha, niko Moshi, niko Morogoro, nikaona message imeingia ti ameeleza kwamba yuko Morogoro tayari, sasa hivi wako njiani kwenda. Message ikaingia kwangu pap. Ilipoingia tu nikazima simu, kaeka simu. Kaambia Pastor Bihagaze kulikuwa na mkutano wa maaskofu Arusha. Nikamwambia siwezi kuahirisha mkutano wa maaskofu kwa sababu natafutwa. Nikasema tunyoshe kwenda Arusha. Nikazima simu zote Arusha. Wakajaa Morogoro, wanasaka kila kona. Wakasikia yuko Arusha. Ndio wakaja kuzunguka Arusha sasa. Kwa hiyo lakini yule bwana aliyetuma message alikuwa anajua mimi nitamlipua baadaye. Alipotuma tu message, ni mkubwa sana, alipoona delivered kwangu, na mimi nikaipiga picha haraka haraka. Baadaye akaifuta. Akaomba likizo. Akaomba likizo yule bwana. Anajua tu kwamba hapa nitakwenda nikasema mimi nisema sitamjibu. Mpaka leo yupo. Nikasema sitamjibu kwa sababu alikuwa ametumwa. Mtume sio wa muhimu, aliyemtuma ndio wa maana sana. Mwambie mwenzako usiue mtume. Muue aliyemtuma. Ukimuua mtume unamuonea kwa sababu mtume ametumwa. Huyo alikuwa apostle. Alikuwa mtume wa kifo, ametumwa akakosea. Kwa hiyo mimi nikawa tayari niko Arusha. Tuko sasa na Pastor Bihagaze, tukamwomba Mungu. Dakika chache tu, sisi tuna akili ya mbinguni, wewe amini hayo. Tukatoka Arusha. Tuna magari mawili. Tukaambiwa na watu, of course walikuwepo wengine wa Samaria wema ndani humo humo ya kina Kikwete wanaosema, bwana hapo mahala fulani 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 fulani. Inatokeaga. Kuna mageti sasa mtu mmoja ambaye namjua alikuwa mshirika wetu hapa. Akaniambia, akachukua namba ya mtu mwingine, akaniambia baba ndio umekwisha. Ambaye namjua. Of course ni mtu loyal. Akasema ndio umekwisha. Kwa sababu aliyekabidhiwa jukumu hiyo ni mtu namjua, ni mtu katili. Yaani ndio umekwisha baba. Nikamwambia mwanangu ni dakika 50 uwanjani.
Kabla dakika 90 hazijatimia, matokeo bado hayatabiriki. Nipo. Nikamwambia mwanangu nipo, asante, usinipigie tena. Asante kwa taarifa hiyo, lakini nipo. Akasema sasa sitakupigia tena kwa sababu mimi mwenyewe niko kwenye hatari. Nikamwambia asante, nipo. Dakika ndio 60 uwanjani hapo. Na mimi nimevaa jezi zote na madaruga yote na niko tayari. Tukamwomba Mungu kidogo pembeni barabarani. Baadaye tukamwambia Mwangasa, Mwangasa, wewe tangulia kule na gari yako binafsi. Ukaangalie mageti hayo yapo. Ukisimamishwa tu kwenye mageti hayo, wewe piga simu. Uweke loudspeaker, alafu fungue dirisha, uweke pale simu, yani tunasikia mnayoongea na wanaokuhoji. Piga simu iweke mahali. Kweli Mwangasa kaenda akafika kule, kapiga simu, tunasikia wanavyoongea. Wewe ni Gwajima? Hey, si tuko nyuma kidogo kama kilomita 1. Geti la pili akasema jamaa wapo. Geti la tatu wapo, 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 wapo. Mji umezungukwa. Mimi nikaomba tena, nikamwambia Pastor Bihagaza, je, mtu akipita na pikipiki na bajaji, je, na mwenyewe anamuhisi kwamba Gwajima yumo ndani? Nikamuuliza hivyo. Akasema ni wazo zuri. Nikamwambia cha kwanza tufanye experiment. We chukua bodaboda hapa. Usiku saa 2, vaa helmet, sababu bodaboda zipo. Pita pale. Utaona je, na mtu akiwa na bodaboda wanahisia anaweza kuwa Gwajima yule, kwamba yule ana helicopter leo amepanda bodaboda, watahisi ni yeye. We nenda. Huyu Bihagaza naye muona huyu akachukua bodaboda hapa, vaa helmet, akapita pale kwenye lindo pale. Alipofika pale, wenye bodaboda upande huu, wenye bodaboda wanapita, wenye magari wapo. Akaniambia bwana, bodaboda hawakagui. Nikamwambia rudi tena na hiyo bodaboda ya mtu. Kumbuka aliyetupewa na bodaboda hajui nini kinaendelea. Akarudi na bodaboda na akapita pale. Nikamwambia wewe baki kwenye pointi, baki na gari. Mimi napanda bodaboda na wafuata hapo hapo walipo. Unaelewa? Kwa hiyo na mimi nikapanda bodaboda. Kufika pale wenye bodaboda upande huu huyo. Nikaondoka pale. Alafu Pastor Bihagaza ndiye anakuja nyuma na gari, anapita kwenye lindo. Wanamkagua, anamwambia nenda. Katikati hapo Pastor Bihagaza huyo hapa. Tuingie kwenye gari tena. Kwenye gari tena kule mbele wapo. Sema tusubiri bodaboda tena. Bodaboda inapita na kwenda tena. Wapo. Subiri bodaboda tena. Paka Dar es Salaam. Ninaomba ujaribu kufikiria mpaka Dar es Salaam. Mimi napoona Paulo alishushwa kwenye kikapu naelewa. Naelewa. We huelewi kwamba kwa nini mtumishi wa Mungu ashushwe kwenye kikapu. Mimi naelewa kuna saa ya kushushwa kwenye kikapu na kuna saa ya kupita katikati yao. Kuna saa ya kuchukua kikoto ukawatwanga. Ila saa nayo ikataa ni ya mimi ni kusema kwamba sasa ni saa yenu. Nilikuwa pamoja na nyie katika hekalu, hamkunikamata. Kwa nini mnanijia kwa malungu na mashoka? Lakini sasa ni saa yenu. Hiyo mimi sisemi, simpi mtu saa. Tukaja mpaka Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam, nyumbani wamezunguka. Nikamwambia Pastor Bihagaza, muziki huu mdogo, nyumbani wamezunguka. Tukatafuta nyumbani kwangu hapa, nyumba moja hapa, tukalale hapo. Nao wamezunguka hapo. Tukalala. Asubuhi kesho nikamwambia Bihagaza, sana nitafuta kova. Si ndiye ametangaza Gwajima afe, na kwenda namzukia ofisini kwake. Wakati huo wamezunguka kule Arusha. Arusha wamezunguka nyumba. Nikamwambia Pastor Bihagaza, wewe tangulia pale. Akatangulia Pastor Bihagaza pale, akaenda kuwatangazia Askofu Gwajima atafika hapa saa 9. Waandishi wa habari wakamwagika kama nyuki. Kova akawatangazia kwamba Gwajima hayuko hapa, yuko Arusha. Hawezi kufika hapa, hicho kitu hakipo, tawanyikeni. Bihagaza yuko pale. Nikamwambia Bihagaza wasisitize nipo. Nipo. Unaelewa eh? Anawatawanya waandishi wa habari, wanakuwa kwa na wasiwasi, jamani, inakuwaje jamani, inakuwaje jamani, inakuwaje jamani? Yupo kweli? Nikasema yuko kule Arusha. Nikamwambia waambie yupo. Wakati mimi nikavaa kabisa vizuri, nikasema nibadilishe tune sasa. Kwa sababu niko mjini hapa, hakuna mtu ambaye hawezi kunifahamu. Nibadilishe tune sasa, nikasema aha, Yesu yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Yesu. Na mimi na Yesu tuko umoja.
Ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, tunakuwa na uhai wetu. Akawatokea ana sura nyingine, wakafumbwa macho wasimtambue. Kwa hiyo nikasema mimi nageuka, navaa sura nyingine, ninaendesha moja kwa moja mpaka pale polisi, naingia hivi, ndiyo najitambulisha mwenyewe. Nikachukua dereva, dereva nafikiri alikuwa Mwangasa kama sikosei, kwenda pale mpaka nikafika pale, waandishi wa habari wako pale, nagonga kwenye mlango wa kova, kong kong kong, anafungua, mimi ni Gwajima unayenitafuta. He he he, jamani, hata he jamani, he ha he he. Nikasema uliniita, nataka uniulize sasa unachotaka kuniuliza. Eti kakusanya watu wa dharura kama watu 50 hivi, wanamuuliza mtu mmoja. Swali la kwanza, umetokaje Arusha mpaka hapa? Swali la kwanza hilo. Na mimi hilo halikuhusu. Usafiri niliotumia kutoka Arusha sikwambii, kwa sababu kuna siku zingine nitautumia tena mambo kama haya yakitokea. Ilikuwa live hivi. Kwenye mahojiano hayo alikuwepo Maxi, alikuwepo Bihagaze, alikuwepo Mwangasa, nipo. Asema sasa kwa nini wewe unalindwa sana? Nikasema swali zuri. Ukitaka kujua muangalie Papa. Papa ana walinzi wengi, mpaka ana gari lina bullet proof. Analindwa sana ingawa ni baba mtakatifu. Sasa mimi hata sijawa baba mtakatifu, kwa nini silindwe? Nikisema hivyo wanatoka tena, wanakwenda tena kutunga swali lingine tena. Wanarudi tena wamekaa hapa. Wanajipanga tena wanasema, kwa nini wewe una mali nyingi sana? Nikasema swali hilo ni zuri, waulize kanisa Katoliki ambao wao mpaka wana vyuo, wana university, wana mashule. Sisi Ufufuo na Uzima hata ndio tunaanza, ndio tunaelekea kwenye mali nyingi. Sasa hiyo swali haina maana yoyote. Kwa nini umemfyatua kiongozi wa dini fulani? Umemfyatua kiongozi wa dini fulani, umemsema vibaya. Nikasema huyo ni niliyemfyatua ni askofu mwenzangu. Ni askofu, mimi naongea na askofu mwenzangu. Nyinyi mmekujaje hapa ndani? Hivyo hivyo nikasema mimi ni askofu, nilikuwa namjibu askofu. Askofu kwenye madhabahu yake na mimi namjibu kwenye madhabahu yake. Je, huyu askofu ameingiaje kwenu au ni mfanyakazi mwenzenu? Unaelewa? Wanakwenda tena, wanakwenda kutunga tena. Yaani ilikuwa ni issue. Nikaelewa yale maneno yanayosema mnapoitwa mahakamani msijiulize ulize mtakwenda kujibu nini, lakini Roho wa Baba atawapa jambo la kujibu. Mwishowe wakaona hivi, tuwatenge hawa. Bihagaze aingizwe chumba chake, Max aingizwe chumba chake, Mwangasa aingizwe chumba chake, na mimi nibaki na hawa 50 watu hawa. Nikasema mimi hata kama mngeweka 100 niko sawa. Tena nafurahi na smile, niko sawa. Sasa wewe tunasikia kwamba ni Mnigeria. Sikia kwamba wewe ni Mnigeria. Nikasema umenisingizia vibaya. Nisingizie Marekani. Unanisingizia Nigeria tu hapa, unanitafuta nini? Nisingizie Marekani mweusi, alafu mnibebe mnipeleke nyumbani kwetu Marekani. Unanisingizia Nigeria kwenda kwa Boko Haram? Nisingizie kitu kizuri. Wewe ni Mnigeria, Mtanzania hawi kama hivyo, anasema Mtanzania kama hivyo. Yeah, unajua huyu anaongea mwingine. Unajua huyu hata anavyoongea, anavyozungumza, lafudhi yake, hata Kiingereza yake, hata college yake, huyu sio Mtanzania. Nikamwambia sikiliza, usitwatukane wa Tanzania. Kwamba kwa kadri mtu anavyoongea Kiingereza pua ndiye anakuwa Mtanzania zaidi. Anasema mimi ni Mtanzania. Ndugu yako, nikamtajia ndugu yangu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Akasema ndugu yako wa kwanza yuko wapi? Nikamwambia ndugu yangu wa kwanza anafanya kazi serikalini, tena ni mkurugenzi ofisi ya rais, ni mkurugenzi. Rais yupi? Nikasema huyu ambaye amewatuma. Mwingine, mwingine huyu, mwingine huyu, mwingine huyu, mwingine huyu, mwingine huyu. Nikasema ehe. Tuelezee habari za ndugu zako. Nikamwambia habari za ndugu zangu wote siwaelezei, kwa sababu niliyeitwa ni mimi, hamkuita ukoo.
Mmeniita mimi mpaka maswali kwisha, wakaanza kutafuta sasa, tutafute mbinu nyingine mbadala. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Magufuli alipoongea siku ile kwamba alitaka kuuliwa na watu, wewe waza sasa, yeye alikuwa ni waziri, wanataka kumuua na ni waziri. Je, mimi ambaye sikuwa nani mwenyekiti wa serikali za mitaa? Mimi nataka nikwambie, hakuna anayenisikia anaweza kuuliwa na mtu. Yuko mmoja tu anaweza kukuua. Yuko mmoja tu. Unamjua? Ni nani? Nani? Mungu. Mungu haui, Yesu haui. Yuko mmoja anaweza kukuua. Uoga wako. Uoga wako. Shetani hana uwezo wa kukuua. Anachofanya anapulizia woga. Utafilisika, utaaibika, ugonjwa huu, hebu ona macho yanavyopiga, moyo unakwenda mbio mbio na dunda, au utaaibika, utaumbuka. Unaanza kuingia na woga sasa. Huu woga sasa. Ni jamani, si itakuwaje jamani? Jamani unatumbukia mwisho. Jamani hujavunjwa na Mungu. Amekupulizia tu hofu ya kifo. Biblia inasema yeye kwa vile ameshiriki damu na mwili, ili kwa njia ya mauti awaokoe wale ambao kwa miaka yao yote wamewekwa chini ya hofu ya mauti. Hebu sema hofu ya mauti. Hakuna mtu wa kukuua wewe hata kama akija na risasi. Mungu amenijaza na vitu ambavyo nataka kuviachia vimpate mtu, kwa sababu na mimi ndiyo kusudi la kuishi kwangu. Kusudi la kuishi kwangu ni kuwaachilia watu waende kwenye makusudi yao.